Naam, karibu tena. Tuangazie masuala ya kilimo sasa, ambapo idara ya utabiri wa hali ya hewa imewatahadharisha wakulima katika baadhi ya maeneo ya nchi kujiandaa kwa msimu wa mvua za masika utakaoanza mapema kuliko ilivyotarajiwa. Idara hiyo inasema hatua hiyo inatokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa jina Madden Julianne Oscillation. Fauka ya hayo, idara hiyo imetahadharisha kuhusu kuongezeka kwa hali ya joto kote nchini wakati wa msimu huo wa mvua na mafuriko katika maeneo ya mji ama mijini yasiyokuwa na mifumo bora ya upitishaji maji. Huyu hapa Jael Opicho na kina cha taarifa hiyo.
Mwezi wa Machi huwa ni mwanzo wa msimu wa mvua za masika. Idara ya utabiri wa hali ya hewa inatahadharisha kuwa mvua hizo za masika zinaweza kuanza mapema kuliko ilivyotarajiwa katika baadhi ya maeneo nchini kutokana na hali inayofahamika kama Madden Julianne Oscillation. Hali hii ya hewa hutokea wakati wimbi la mawingu, mvua na dhoruba zinapozunguka dunia karibu na ikweta na kuchukua takriban siku 30 hadi 60 kukamilisha mzunguko mmoja. Athari yake kawaida huhisiwa mwanzoni mwa awamu ya pili ya mzunguko ambayo inatarajiwa katika wiki ya pili ya mwezi Machi. Kulingana na idara hiyo ya utabiri wa hali ya hewa, hali hiyo itasababisha kuanza mapema kwa msimu wa mvua za masika katika baadhi ya maeneo nchini. Katika utabiri wake, idara hiyo pia imetoa wito kwa Wakenya kutarajia mvua inayozidi viwango vya wastani katika bonde la Ziwa Victoria, nyanda za juu magharibi mwa bonde la Ufa, kati na kusini mwa bonde la Ufa, nyanda za juu mashariki mwa bonde la Ufa ikijumuisha kaunti ya Nairobi, nyanda tambarare kusini mashariki na maeneo kadhaa ya kaskazini mashariki na kaskazini magharibi. Mvua ya chini ya wastani inatarajiwa katika eneo la pwani, maeneo mengi ya kaskazini mashariki na kaskazini magharibi. Fauka ya hayo, idara hiyo imetahadharisha kuhusu mafuriko ya ghafla katika maeneo ya mijini ambayo hayana maeneo ya kupitisha maji ya mafuriko. Wakazi wameonywa kuepuka kutembea, kuendesha gari au kuendesha baiskeli kwenye maji yanayoenda kwa kasi ili kuepuka maafa. Aidha, kunatarajiwa kuwa na joto jingi kuliko wastani katika nchi nzima, huku maeneo ya kaskazini mashariki, kaskazini magharibi na nyanda za juu mashariki mwa bonde la Ufa ikijumuisha kaunti ya Nairobi na sehemu za pwani na nyanda tambarare za kusini mashariki yakiathirika zaidi. Opicho Chemtai, Darubini Wikendi.